Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, tuwalee vijana wetu, mradi wao ukue. Kama nilivyosema safari iliyopita, nilivyotoa ahadi ambazo nitatekeleza leo, natamani vijana wengine watakapoona mradi huu unafanya vizuri. Na mradi huu ni mzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu wameanza kidogo, hawakuwa na mahitaji makubwa, wanataka mabilioni ya shilingi. Wameanza kidogo. Na nimefurahi jana mheshimiwa diwani alikuwa anaonyesha kwamba matofali hapa yameshaanza kununuliwa. Kwa hiyo hili wazo la nyie kufungua akaunti ni wazo la msingi sana, ili msije mkasema unajua tulikuwa na mwenzetu ule kwenye kikundi saizi hatumuoni, ule mradi mheshimiwa tunaomba tena tuongeze kwa sababu ule ndio alikuwa mtunza fedha. Fedha zitunzwe sehemu inayotakiwa. Hata mtu akiondoka fedha zenu ziko salama na mali zenu ziko salama. Na sisi tunatamani nyinyi vijana wa hapa wa hamasa wa kata ya Maendeleo, mmelianzisha hili jambo, mmetajwa kwa idadi vijana 24. Tunatamani vijana wengine hata ambao sio wa Chama cha Mapinduzi, ambao mtaweza kuwapa kazi hapa, wapeni hizo kazi vijana wa kata ya Maendeleo. Lakini hata wale ambao watakuwa pengine wana juhudi na hawatoki kata ya Maendeleo, wanatoka kata jirani ya Majengo na kata zingine hapa, wapeni hizo kazi vijana wenzenu. Kwa nini? Kwa sababu ndipo mradi utakapokuwa. Vijana wa hamasa 24 sio kwamba wote ni vijana wa kiume, wengine ni mabinti, si ndio? Kwa hiyo hamwezi kuwa wote mnapiga hapo. Sisi mabinti jamani, tunavyowaambia usawa, maana huko nilikuwa kwenye mitaro. Sasa kuna wakati unawaambia kijana hebu shika hili jembe, anasema kina mama jamani mmesema usawa. Jamani. Ni usawa ndio, lakini lazima utazame maumbile ya dada. Hawezi kuwa kila siku yeye anapiga hapo tofali. Atapewa shughuli nyingine, akalipie simenti, atafute gari ya kubeba tofali ambazo mmepata tenda mahali, awe anaandika taarifa zenu vizuri, si ndio hivyo jamani? Wako wachache ambao watakuwa na nguvu nguvu kama mimi hivi, tutapiga tofali, lakini wako wengine wanaweza kuwa kidogo mtihani, lakini wote ni vijana wenzetu na ni vijana wa hamasa na wako nao kwenye kikundi. Kwa nyie mnaopiga sasa tofali, huenda mkahitaji nguvu kazi ya watu wengine, msisite, kwa sababu mtapata tenda hapa za matofali mengi, mtasema sasa sisi hatuwezi, unajua tuko wachache. Msikatae kazi. Msikatae kazi ndogo au kubwa. Yaani mtu hapa akiwaambia leteni matofali 1000, mwambie unatupa siku ngapi? Mkiona hapa amepelea, kanunue hata kwa jirani ili muonekane uwezo mnao. Ndio biashara inavyoenda. Usianze sisi tunayo 200, 1000 hatuna uwezo. Utakuwa unakosea. Kanunue hata kwa jirani, mpelekee hayo 1000. Kesho atakaposema 2000, kwani wewe si yule una rafiki yako yule? Wewe mwambie bwana, mimi matofali nitapiga matofali, nitakurudishia matofali yako. Kwani safari iliyopita nilinunua kwako. Kwa hiyo mnakuwa mnashirikiana na vijana wenzenu wanaofanya kazi kama hizi. Na kwa muktadha huo naamini nyinyi mtakuwa ni chanzo cha kusababisha ajira nyingi kwa vijana, sio hapa tu kwenye kata ya Maendeleo, lakini hata kata zingine ambazo zitaweza kujifunza kwenu kuanzisha miradi ambayo inawezekana. Nyinyi mmeanza, imewezekana, na hata wengine inawezekana. Inawezekana kwa kuanza kidogo na kukua, usitake kuanza pakubwa. Mimi wanakutana na vijana wengi wanaanza, unajua mheshimiwa, mimi naomba kazi, sawa. Mwingine naomba mtaji wa kufanya nini? Chochote tu. Hasa kama hujui chochote, mtaji ni wa shilingi ngapi? 10,000, 50,000 au elfu ngapi? Maana muuza mandazi 50,000 inamtosha kabisa, ananunua mafuta pale, ananunua mkaa, ananunua kila kitu na anaanza kuuza mandazi. Sasa unataka mtaji wa kufyatua tofali, unajua ni shilingi ngapi? Hujui, unasema tunataka kufyatua matofali. Mimi nimewapenda vijana wa Maendeleo kwa kuwa mmeanzia mahali, lakini nimetoa wito kwenu wa kutokuwa wa binafsi. Fanyeni biashara yenu ikue, ajirini watu wengine maadamu nao mnaweza kufanya nao kazi. Maana kuna watu unaweza ukamleta hapa, yeye anataka kupiga mdomo kuanzia asubuhi mpaka jioni, kazi hafanyi. Mkishaona hivyo mwambieni awapishe, si ndio? Kwa sababu kuna watu hata huko nilikotoka, yani ni shughuli. Kuna mtu anaongea mwanzo mwisho, kwenye maji hajaingia, taka hajaokota hata moja, lakini ni anaongea mpaka watu wote wanasimama kumsikiliza. Kwa hiyo nyie hao muwakatae.
Na hiki sasa, hiki sio kijiwe. Sawa vijana, eh? Hiki sio kijiwe, hii ni sehemu ya kazi kama kazi nyingine. Watu waiheshimu kama hivyo. Hii sio sehemu ya kuja kupiga stori. Hii ni sehemu ya kuja kufanya kazi. Na anayekuja kuwasalimia vijana awasaidie hata kutoa tofali hapo kupeleka pale. Sio yeye kakaa anawamaliza nyie nguvu, nyie mnapigika hapo, yeye anasema oh mimi na ajishughulishe. Sawa jamani, eh? Mimi nawatakia kila laheri katika haya yote ambayo nyinyi mnataka kuyafanya. Na kama walivyosema viongozi hapa, sisi tumekuja kuwaunga mkono, tulitoa ahadi na tuliwaambia tutaizitimiza. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja kutimiza. Sasa bahati yenu nzuri ni moja tu kwamba sisi huwa tukitoa kitu mahali hasa cha maendeleo huwa tunafuatilia. Leo sitauliza mmeshauza mna hela ngapi, kwa sababu mimi mwenyewe nimewaletea vifaa, si ndio? Sijawaletea hela. Ningewaletea hela ningeanza kuuliza ehe, zimeshaongezeka ngapi? Lakini mmeletewa vifaa ili mvifanyie kazi. Alafu maswali yatafuata baadaye. Ehe, mmeshafikia ngapi? Saa hizi matofali ni mangapi? Kwa hiyo mkae tayari. Kwa sababu mimi hela yangu popote inapoenda muwe na uhakika maswali yatakuja. Sitatuma mkaguzi wa mahesabu, lakini muwe na uhakika nitafuatilia habari zenu na nitatamani kusikia habari zenu njema. Sio za tuligombana, sijui nani alifanyaje, sijui nani alinijibu vibaya vipi, Hapa ni mahali pa kazi. Habari ya nani alikuja amevaa hivi sasa tukamwambia akabadilisha akakasirika, Nyinyi mmeamua kufanya kazi, fanyeni kazi. Mtu kaamua kupendeza kuja kazini, mwache, si afanye kazi. Akikuta nguo yake imeharibika siku nyingine hata kuja hivyo, wewe inakuhusu nini? Sawa jamani, eh? Haya, sasa tulivyoweka nadhani utaratibu, tuzindue kwanza shina, alafu niwakabidhi zile ahadi ambazo nilikuwa nimetoa. Siku ya leo mtapokea mifuko ya simenti ambayo nilikuwa nimeahidi 30. Mmeshapokea mchanga huko hapo, nao tutaukabidhi lori 5. Mtakabidhiwa mabuti kwa ajili ya mchanga hapo, miguu isiathirike, pea 5. Mtakabidhiwa na hivi vifaa vya kuonekana kwamba mko kazini, mtu asije akapita kinamna hapo, pia mtakabidhiwa 5. Sawa jamani, eh? Katika hayo yote mimi ninawatakia kila laheri na tutatamani kusikia hadithi nzuri kutoka kwenu. Na hata vijana ambao watakuja kujifunza kwenu wafundisheni pia, ili na wao wakafanye vizuri maeneo mengine.
Nisikia furaha sana baada ya mheshimiwa kutupa ahadi na leo ametukamilishia. Ndio. Nadhani tutaitendea kazi. Mimi na vijana wangu tupo tayari, tutafanya kazi kwa uaminifu kabisa.
Vijana wa maendeleo nawaambiaje?
Na tuendelee kujituma. Tuendelee kujituma ni kitu cha msingi.